A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa heshima. Katika Surat Al-Qadr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwa kusema inna anzalnahu fi lailatil qadr, kwa hakika sisi tumeiteremsha katika usiku wa heshima. Wama adraka ma lailatul qadr, kipi kitakachokuonyesha ni upi huo usiku wa heshima? Ndugu zanguni, mufassiruna wa Quran wanasema dhamiri katika aya hii inna anzalnahu inarudi katika kitabu kitakatifu Qur'ani. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa heshima. Ukija katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Maulama wanatueleza ya kwamba anzalnahu, neno hili anzalnahu kwa Kiarabu linamaanisha kuteremshwa kwa Qur'ani yote nzima, imma katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Qur'ani yote nzima yote ikateremshwa katika moyo wake. Inna anzalnahu, au Qur'ani nzima yote ikashushwa katika Baitul Maamur mbinguni, au anzalnahu, tumeiteremsha Qur'ani yote kutoka katika Lauhil Mahfudh mpaka kuja katika mbingu iliyopo karibu na dunia, samau ad-dunia. Kwa hivyo tukaelezwa kwamba inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani yote nzima fi lailatil qadr. Lakini kuna mteremsho wa namna ya pili ambao unaitwa ni nuzulun tadrijiyun, ni ile Qur'ani yote iliyoshuka katika moyo wa Mtume au iliyoshushwa katika nyumba inayoitwa Baitul Maamur au iliyoshushwa kutoka katika Lauhil Mahfudh kuja mpaka katika samaa na mbingu iliyopo karibu na dunia. Kuna kushushwa ambako ni ile Qur'ani inasomwa taratibu taratibu kutokana na matukio katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratu Kahfi, kama sikosei 106, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Na Qur'ani tumeitofautisha tofautisha, faraqnahu, tumeigawanya igawanya, litaqra'ahu 'ala an-nas, ili uwasomee watu, ala mukthin, kwa taratibu, ala mukthin, kwa matukio maalum, wanazzalnahu, na tukaiteremsha Qur'ani tanzilan, ay taratibu taratibu. Kwa hiyo ndugu zanguni, inna anzalnahu fi lailatil qadr, Qur'ani hii imeshushwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku huu na utukufu gani ndugu zanguni? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko alfi shahr. Ulama wa tafsiri wanatueleza ya kwamba Qur'ani imetumia neno alf kwa maana ya kwamba ni dunia nzima, Miaka yote hapa duniani. Na ndiyo maana Mayahudi katika moja ya matamanio yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawaddu ahaduhum law yu'ammar alfa sanatin, akitamani na kupenda mmoja wao aamirishwe hapa duniani alfa sanatin. Wanazuoni katuambia alfa sanatin maana yake milele. Sasa aya hii inatuambia usiku wa Lailatul Qadr khairun min alfi shaharin, ni bora kuliko miaka yote hapa duniani. Lakini tuchukue alqadarul mutayaqin, kadari yenye yaqini, kiwango chenye yakini kwamba miezi 1000 ukiipiga kwa miaka ya kawaida ni sawasawa na miaka 83 na miezi 4. Usiku mmoja wa Lailatul Qadr ambao wewe mu'min utaudiriki kwa kufanya ibada, kwa kusoma Qur'ani, kwa kusoma dua mbalimbali, usiku huu ukiudiriki utakuwa ni bora kuliko miaka 83 na miezi 4. Kwa maana nyingine, sisi hapa kufika miaka 83 ni muhali sana. Kwa hiyo ukiudiriki usiku wa Lailatul Qadr unatengeneza maisha yako yote uliyoishi. Usiku mmoja unakuwa ni bora kuliko ibada ulizozifanya, ibada zilizokubaliwa na Mungu kwa miaka 83 na miezi 4. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni usiku wa heshima, ni usiku bora na usiku muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipokuwa inafika 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho linaitwa ni kumi la itqun minan nar, ni kumi la watu kuachiliwa huru, kuondolewa na kupewa kibali cha kutolewa katika moto wa Jahannam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali katika kumi hili la mwisho aliongeza juhudi kubwa, hakuwa na bweteka kwamba nimeshafunga sana kumi mbili zilizopita, makumi mawili nimeshaswali sana, kwa hivyo ngoja nipunguze kidogo, kwa hiyo kwa sababu tunaelekea katika Eidul Fitr, kwa nipunguze ibada. La, tunanukuliwa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali katika kumi la mwisho kana yashuddul mizar, akifunga kikoi chake vizuri, wa yuqidhu ahla, na akiamsha familia yake, akimuamsha Bibi Aisha, akiamsha familia yake wanaoishi na yeye, akiwaamsha wahuishe usiku na nyusiku zilizobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema. Lailatul Qadr ni neema kwetu. Kwa sababu gani? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, wakiteremka malaika na roho ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Salamun hiya, wakiwatakia wanadamu na waumini na wale walioacha vitanda vyao wakakesha, wakiwatakia salamun, amani, salamun, utulivu, salamun, kufutiwa madhambi, salamun, kuishi maisha ya raha hapa duniani. Na tunasoma sisi kwamba usiku wa Lailatul Qadr ndiyo usiku ambao muda wako utakaoishi duniani unakadiriwa ndani yake. Riziki yako na kipato chako kuanzia Ramadhani mpaka Ramadhani ijayo kinakadiriwa ndani ya Lailatul Qadr. Amali unazozifanya ndani ya Lailatul Qadr ni makubula, Mungu anazikubali. Lakini usiku huu ukafichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, je, alikuwa anafahamu ni upi usiku wa Lailatul Qadr? Usiku ambao tanazzalul malaikatu, huteremka malaika, waruhu, kiumbe kitukufu kuliko malaika wote, hata Jibril akishuka ndani ya Lailatul Qadr. Salamun hiya, wakiwatakia waumini amani. Rudi katika Qur'ani, inatuelezea habari za Ibrahim.
baada ya kujiwa na wageni. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, je, Muhammad umeshajiwa na habari, hadithi, simulizi kuhusu wageni dhaifi. Wageni wa nani? Wa Ibrahim. Almukramun, almukramin, wageni watakatifu. Qur'ani inapowazungumzia malaika inasema ni ibadun, ni waja, mukramun, wa heshima, watukufu, la yaasuna Allaha ma amarahu, hawamuasi Mungu kwa yale walioamrishwa, wayafaluna ma yu'marun, na hufanya yale wanayoamrishwa. Walipokuja hawa wageni kwa Ibrahim, wakaingia wakakaa, qalu salaman, wakamwambia Ibrahim assalamu alaikum. Qala salamun qaumun munkarun, Ibrahimu akawaambia na nyinyi assalamu alaikum. Qaumun munkarun, watu ambao siwafahamu. Kwa hivyo wageni waliokuja kwa Ibrahim walikuwa wakionekana ni watu wa kawaida, maumbile yao ni ya kiwanadamu, lakini hawakuwa ni wanadamu, walikuwa ni malaika. Ibrahimu alikuwa ana sifa ya ukirimu, alikuwa ni mwenye roho nzuri, mkarimu. Faragha ila ahli fajaa biijlin samin, akaenda haraka kwa mke wake akaandaa ijlin. Waarabu wanaita ijlin, ng'ombe ambaye hajakomaa, nyama yake ni nzuri, ndama mzuri, biijlin. Ibrahim akaandaa haraka haraka ndama na ng'ombe mzima. Qur'ani inasema si ng'ombe tu wa kawaida, bali saminin, aliyenona. Ibrahimu alimchoma ng'ombe yule. Katika sura nyingine tunaambiwa bi ijlin hanidh, ng'ombe aliyochomwa vizuri. Tena akasema faragha ila ahli. Kitendo cha Ibrahim kutoka kwa wale wageni ilikuwa ni kitendo cha kisirisiri, kama vile umejiwa na wageni wakahisi kwamba unachukua kitu hapo mlangoni alafu ukaenda ukawaandalia biriani ukarudi. Na tizama ukarimu wa Ibrahimu ulivyokuwa. Dhaifu Ibrahim. Qur'ani imesema dhaif, maana yake ni wageni. Mufassiruna akatuambia walikuwa ni watatu au 12. Na wageni hawa ni malaika, walitumwa na Mungu kwenda katika kaumu Lut kwenda kuwahalikisha. Kwa kuwa walikuwa na kazi zaidi ya moja, wakaja kwa Ibrahimu alayhi salam. Kazi waliotumwa kwa Ibrahimu ilikuwa nini? Ni kumpa bishara kwamba Ibrahim, usikate tamaa, pamoja wewe ni mkubwa na mke wako ni tasa, tunakupa bishara na habari nzuri kwamba utapata ghulam alim, utapata kijitoto kenye akili nzuri. Kwa hivyo alikuja kufanya kazi ya kwanza kwa Ibrahim, kumbashiria kwamba mke wake atapata mtoto. Ile hali Ibrahim alikuwa ni mtu mzima, ameshazeeka na mke wake amezeeka, bali ni tasa. Wakamletea habari kwamba utapata watoto. Sasa Ibrahim, wageni wale watatu au 12, wageni 12 hawawezi wakamaliza ng'ombe mzima. Sasa wanazuoni wanatuambia kwamba tizama ukarimu wa Ibrahim, lakini si tu Ibrahim, tizama ukarimu wa waumini na watu wanayemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Mwezi wa Ramadhani hawapiki tu iftari ya muogo fungu moja, la, wanaweza wakagongewa na mlango na mgeni. Kama ni vibibi vinapikwa vingi, kama ni sambusa ni nyingi, kama ni nyama ni nyingi, kama ni kuku ni wengi, kwa sababu muda wote anagongewa mlango. Kwa hivyo wanaungana na baba yao Ibrahim alayhi salam. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akasema, jikingeni na moto wa Mwenyezi Mungu wala ubishiqi tamra, Kwa kumfuturisha mtu na tende moja ukaikata mara mbili alafu ukampatia kipande kimoja. Okoeni nafsi zenu, ittaqun nara, jiepushieni moto, wala ubishiqi tamratin, hata kwa kumfuturisha mtu na ubavu mmoja wa tende. Kwa hivyo Ibrahim, pamoja na kwamba wageni ni watatu au 12, alichinja ng'ombe mzima kwa kuwa yeye ni mkarimu, na muda wowote wageni wanaingia na wala sio mgeni mmoja. Kwa hivyo akatengeneza ng'ombe mzima. Qala lima la taakulun, shekhe, ng'ombe aliyonona amechomwa yuko mbele hapo. Ibrahimu anaangalia mikono, anaona la tasilu ilaihi, mikono haifiki katika yule nyama, yule mnyama, mikono haili. Lima la taakulun, mbona hamli? Fa aujasa fi nafsihi khifa, Ibrahimu akaanza kuogopa. Ilikuwa ni tabia ya watu wa zamani, bali Waarabu, unapompa mtu chakula akala, basi ufahamu kwamba umesalimika na shari yake. Lakini unapompa mtu chakula akalafu asikile, basi unakuwa una hofu kwa sababu anaweza akakudhuru. Kwa hivyo Ibrahimu akajiwa na hisia kwamba huenda hawa ni maadui, si watu wa kawaida, wanaweza wakanidhuru. Ndio pale wakamwambia usiogope, hakika sisi tumekuja kukubashiria kwamba utapata mtoto ghulaman alim, utapata mtoto mwenye akili nzuri. Kwa hivyo Ibrahimu anajiwa na malaika. Naam, mwanzo hakuwatambua, lakini mwisho aliwatambua. Lakini je, Ibrahim alishukiwa yeye na malaika, na baada ya kuondoka malaika wakawa wanateremka katika watu wa Ibrahim? Hapana, malaika walishuka tu kwa Ibrahimu alayhi salam. Na hata alipotupwa katika moto wa Namrud alayhi la'inullah, akajiwa na Jibril. Jibril amwambia Ibrahim, sema nini unataka. Mungu anakuuliza sema unataka nini? Ibrahimu akasema ilmuhu bihali yughnihi an suali, ule utambuzi wa Mungu kwamba mimi nipo katika moto unamtosheleza, hahitaji tena kusikia ombi langu. Mungu kujua kwamba mimi niko motoni inatosha, haitakiwi tena mimi ninyanyue mdomo wangu kukwambia wewe Jibril eti umpelekee Mungu ujumbe. Mungu anatambua mimi niko katika moto. Hapo hapo Mungu akasema ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tizameni tauhidi ya Mungu kwa Ibrahimu alayhi salam. Hakulia bana Mungu nisaidie, la, alitambua kwamba Mungu anafahamu mimi nimetupwa katika moto kwa sababu ya da'wa, kwa hivyo hahitaji tena nipige kelele. Mungu akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hivyo moto ukawa ni salama na amani. Lakini tizameni utukufu wa Muhammad sallallahu alayhi wa ali na heshima ya Muhammad kwa Mungu na umma wake. Qur'an nasema tanazzalul malaika, huteremka malaika, waruhu, na kiumbe mtakatifu kuliko Jibrail, fiha, katika Lailatul Qadr. Ndugu zanguni, maneno ya Qur'ani yamepimwa na tunasoma sisi kwamba kitendo cha mudhari kinafidisha sasa hivi na muda utakaokuja. Kwa hivyo kuteremka malaika na kiumbe mtukufu kuliko malaika katika usiku wa Lailatul Qadr haikuwa ni maalum kwa Mtume Muhammad peke yake. Mtume naam amefariki, lakini malaika wale na roho yule bado wanateremka katika usiku wa Lailatul Qadr. Hii ni heshima kubwa na utukufu mkubwa wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Ndugu zanguni, ajal, vifo vyetu vinakadiriwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Riziki zetu zinakadiriwa usiku wa Lailatul Qadr. Maisha yetu mpaka mwaka mwingine, Ramadhani nyingine, inakadiriwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Mshairi akasema ya kwamba in takuni dunya tuaddu nafisatan fa inna thawaba Allahi a'la wa anbalu, ikiwa dunia mnaitizama ni kitu cha thamani, basi fahamuni ndugu zanguni, kwamba thawabu za Mungu ni nzuri na ndizo kubwa kabisa. Wa in takunil abdanu lilmauti unshiat faqatlu mri'in bisayfi fillahi afdal, kama ikiwa hakuna bibudi mili itakufa, basi mtu ni bora afe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in takunil arzaqu qisman muqaddara, ikiwa riziki ndugu zanguni ni zenye kukadiriwa, Mungu ndiyo anakadiria riziki. Faqillatu sa'yi almar'i fil kasbi afdalu, basi tutafute kwa kiwango fulani na kwa muda fulani, ili muda mwingine tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na utambuzi kwamba kutafuta riziki ya halali ni moja katika ibada. Al-ibadatu 70 juz'a, ibada ipo katika makundi 70. Bora ya ibada zote afdaluha talabul halal, bora ya ibada zote ni kutafuta tonge la halal. Sasa riziki hakuna ujanja ndugu zanguni. Naam, Mungu ameweka masharti ili upate riziki ni lazima uonyeshe juhudi, utafute sababu ya ile riziki. Lakini musabbib na mwenye kufanya ile sababu ifanye kazi ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, riziki inagaiwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Sasa mbali na riziki kugaiwa katika usiku wa Lailatul Qadr, hebu tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika riwaya anatutajia vitu ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ya ufinyu wa riziki katika maisha yetu. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi, kutoka kwa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi amesema, 20 khislatan turithu alfaqra, vitu 20 vinaleta ufakiri. Cha kwanza, alqiyamu min alfurushi lilbauli uriyanan, ni mtu kuamka kitandani akienda kujisaidia haja ndogo akiwa uchi. Cha pili, wa aklu taami junuba, kula chakula ukiwa katika hali ya janaba. Cha tatu, tarku ghasli lyadaini inda alakli, kuacha kuosha mikono miwili katika kula. Nne, ihanatul kasra min alkhubzi, kudhalilisha chakula, kuona chakula kingi kingine ukaona kitupatupa ovyo, kudhalilisha chakula. Nyingine, ihraqu qishri thaumi walbasal, kuchoma maganda ya vitunguu saumu au vitunguu maji. Kukaa katika vizingiti vya nyumba. Wa kanasul baiti billaili, na kufegia nyumba usiku. Wa ghaslu al-a'dha'i fi mawdhi'i al-intija, kuosha mikono yako sehemu ya kujisaidia. Unataka kula chakula, mikono unaenda kuioshea chooni, inapunguza riski na inaleta ufakiri. Ukinawa mikono ili ule riski, usiifute na taulo. Futa mikono baada ya kunawa na baada ya kumaliza kula. Wa mashu al-a'dha'i al-maghsula bidhaili wal-kam, mtu amemaliza kula akanawa mikono akaanza kujifuta mdomo na nguo yake, inapunguza riski na kuleta ufakiri. Baad, kuacha vyombo vichafu bila kuviosha usiku. Wadu awani almai ghairi mughattati ruus, kuacha vyombo vya maji bila kuvifunika mpaka asubuhi. Tarku buyuti alankabuti fil manzil, kuacha nyumba za buibui katika nyumba inaleta ufakiri. Alistikhfafu bis-sala, kupuuza swala. Allahu akbar, Allahu akbar, uko kwenye drafti na dhumna, unaangalia mpira, ngoja bana nitaenda kuswali bana, hata furada naweza nikaswali.
Kupuuza swala, taajilu lkhuruji min almasjid, kufanya haraka haraka kutoka msikitini, hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukimaliza kuswali ndugu yangu, omba dua, milango katika mbingu imefunguliwa. Walbukuri ila suq, kuwahi kuingia masokoni asubuhi sana na mapema. Na unapoingia sokoni ukachelewa kutoka sokoni, kunaleta ufakiri. Kuwalaani watoto, kuongea uongo kunaleta ufakiri. Kushona nguo ile hali umeivaa katika mwili wako inaleta ufakiri. La mwisho, kuzima mshumaha au kandili kwa kupuliza. Lakini ndugu zanguni, tunashauriwa katika ilmu al-akhlaq, usisubiri mpaka usiku ukaingia saa 1 saa 2 ndio ukawasha taa. La, washa taa nyumbani kabla kiza kijaingia, kwa sababu ukiacha kiza kuingia katika nyumba unaleta umaskini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbali na kwamba riziki inatoka kwa Mungu na Mungu ndiyo anayegawa riziki, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akatutaka tujaribu kujiondolea hivi visababu vinavyozuia riziki nyingi, riziki kuwa pana. Kwa hivyo ndugu zanguni, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tuhuishe usiku wa Lailatul Qadr. Kwa haraka haraka nimalize, mambo gani utayafanya katika usiku wa Lailatul Qadr? Kwanza kabisa, alghuslu, kuoga josho la Lailatul Qadr. Na kama utaweza kuosha wakati wa kuoga ukaugawa mwili wako katika sehemu tatu, kichwa na shingo ukaviosha pamoja, halafu ukaosha ubavu na upande wa kulia, halafu ukaja ukamalizia na upande wa kushoto. Alghuslu, kuoga. La pili, kuvaa nguo zako safi nzuri, kujiwekea uturi, perfume. La tatu, kuswali rakaa mbili kwa nia ya Lailatul Qadr. Katika rakaa hizo mbili, baada ya Suratul Fatiha utasoma qul huwa Allahu ahad mara 7 katika rakaa ya kwanza, na katika rakaa ya pili qul huwa Allahu ahad mara 7. Kisha utakwenda kwenye rukuu, utanyanyua mikono yako, utamuomba Mwenyezi Mungu kile unachokitaka. Ndugu zanguni, kusoma dua mbalimbali, na katika dua tulizosisitizwa kusoma ni dua al-Jawshanil al-Kabir, subhanaka ya la ilaha illa ant al-ghawth al-ghawth khalisna minan nari ya Rab. Utukufu ni wako ewe Mwenyezi Mungu, msaada msaada msaada, tuokoe na moto wa jahannam ewe Mwenyezi Mungu. Dua al-Jawshanil al-Kabir, majina yote 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yametajwa katika dua al-Jawshanil Kabir. Ndugu zangu, ni kuswali rakaa 100, rakaa mbili mbili mpaka 100 ni katika amali zilizopokewa katika usiku wa Lailatul Qadr. Lakini ukishindwa kabisa ndugu yangu, swali salatul layl, salatu tahajjud, rakaa 11, 2 2 2 2 8 kwa nia salatul layli, 2 kwa nia ya shufaa zinakuwa 10, alafu na swali moja witri umaliza 11. Katika hizi 2 2 8 unasoma tu alhamdu, ukiweza na qul wallahu moja au tatu. Kama una muda unasoma qul wallahu mara 30. Ukimaliza 8 unakuja kwenye 2 za shufaa. Ukimaliza al-Fatiha raka ya kwanza unasoma qul a'udhu birabbin nas. Katika raka ya pili ukimaliza al-Fatiha unasoma qul a'udhu birabbil falaq. Ukimaliza unamaliza swala, hakuna kunuti. Unakuja kwenye rakaa moja witr, unasoma alhamdu, ukimaliza qul wallahu tatu, ukimaliza unasoma qul a'udhu birabbin nas, ukimaliza unasoma qul a'udhu birabbil falaq. Ukimaliza na tasbih yako astaghfirullah rabbi wa atubu ilay, astaghfirullah rabbi wa atubu ilay mara 70.
Ukimaliza unasema neno hili msamaha, msamaha, msamaha mara 300. Alafu, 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 alafu mara 300. Ukimaliza ndugu zanguni, unawaombea watu 40 kwa majina yao. Sijui Sheikh Ismaili nani, usimsahau imamu wako, usinisahau na mimi fakiri Saidi Othmani, unaniombea pale. Waumini 40 kwa majina yao. Usiseme kwamba mimi najianza mimi, la, waombea 40 alafu uangalie natija utakayoona. Atakayeanza wenzake Mungu anaanza na yeye kwanza. Ukimaliza hapo na unanyanyua mikono unasema hadha maqamu laidhi bika minan nar, ya Rabbi, kisimamo hiki usiku huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, alaidhi ni ya mtu anayejikinga bika kwako minan nar, na moto, mara 7. Hadha maqamu laidh bika minan nar, hadha maqamu laidh minan nar, hadha maqamu laidh minan nar. Unamaliza rakaa zako 11, swalatul layl umemaliza, unaendelea na mambo mengine kama ni uradi, kama ni nini, astaghfirullah, endelea nao. Lakini usiku wa Lailatul Qadr ndugu zanguni, sio usiku wa kukoroma, sio usiku wa kulala ndugu zanguni. Usiku mmoja tu khairun min alfi shahr. Sasa kipi Mungu akupe tena? Mungu akupe nini tena ndugu zanguni? Hatuwezi kwenda hija dola 8,000, dola 10,000, hatuwezi kwenda kama milioni 20, 17, 18, hali ngumu, hatuwezi kwenda hija. Ndugu zanguni, Mungu ametupa baraka na rehma kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni khairun min alfi shahr. Hata kama hauna pesa na dola za kwenda hija, unakutosha wewe kuokolewa na moto wa Jahannam. Kwa hivyo usilalamike kwamba mimi bana sina uwezo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akasema, inna shaqi, yule mjinga wa mwisho, man hurima ghufranullahi, ni yule atakayenyimwa msamaha wa Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inamalizika, hatopata msamaha wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah Allah na Lailatul Qadr, na ni vizuri uanzie kwenye saa sita sita baada ya nusu ya usiku. Usilale shekhe mpaka alfajiri. Kwa hivyo kama una usingizi mkali, tafuta masaa mawili baada ya kufuturu, baada ya kuswaliisha ulale vizuri masaa 3, kisha uamke uhuishe na kukesha Lailatul Qadr. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka huu tuwe ni miongoni mwa wale watakaoidiriki usiku wa Lailatul Qadr. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na baraka za Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuweke ni miongoni mwa wale walioachiwa huru na moto wa Jahannam. Hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.